UKIMWI ni miongoni mwa magonjwa ambayo yamekuwa yakienezwa kwa njia ya ngono isiyo salama, mbali na njia nyingine kuwepo kama vile kutumia damu isiyo salama ambayo huongezwa katika mwili wa binadamu, lakini pia kuna kuchangia vifaa vyenye ncha kali, lakini pia kuna kushika vimiminika vilivyo katika mwili wa binadamu kwa mikono isiyofungwa ama isiyokingwa, mfano kushika damu ama matemate katika uke ama mate ya kawaida katika kinywa cha mwanadamu, lakini pia kuna kushika mbegu za kiume ama wengine waziita shahawa. Sasa vimiminika ambavyo katika mwili wa binadamu huwa na virusi vya UKIMWI ni hivi: kuna mbegu za uzazi yani shahawa, lakini pia kuna ute ulio katika uke wa mwanamke, na sehemu nyingine ni katika damu, na hii ndiyo sehemu kuu ambapo virusi hivi hukaa, na kwa asilimia kubwa lazima utavikuta humu. Ndio maana tunapoenda kupima virusi vya UKIMWI tunachukua damu ambapo hufanyiwa uangalizi na vipimo kama kweli tuna maambukizi. Lakini pia kwa asilimia fulani yawezekana katika kinywa cha mwanadamu kuna virusi hivi, yani katika mate. Ndio maana tunasema kwamba iwapo mtu ana maambukizi, si vema kunyonyana mate ama si vema kubusu mtu ambaye ana virusi vya UKIMWI kwa asilimia kubwa, japo hii inasadika kwamba ni kwa asilimia ndogo sana na itatokea tu iwapo mwathirika ana vidonda kinywani na vidonda vile vikawa vinatoa majimaji ama damdamu na ambayo itachanganyikana na mate. Sasa moja kwa moja damdamu ama vile vimiminika vikichanganyikana na mate, ukiyanyonya mate yale yatakuwa na virusi. Naam. Sasa UKIMWI ni miongoni mwa magonjwa ambayo hayana tiba, na nadhani ndio ugonjwa pekee ambao unafahamika kwa kutotibika. Japo yapo na magonjwa mengine huonekana sugu na kuwa vigumu kutibiwa, lakini ugonjwa wa UKIMWI umeonekana sugu na mpaka sasa hauna tiba tangu utokee ama uenee baina ya watu. Naam, ugonjwa wa UKIMWI umekuwa ukipunguziwa makali kwa kutumia dawa mbalimbali kama ARV. ARV ni dawa ambazo tumekuwa tukifahamu kuwa zinatumika kwa ajili ya kutibu ama kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI ndani ya mwili wa binadamu, hasa kwa yule ambaye ameambukizwa. Sasa nini kazi ya ARV ndani ya mwili wa binadamu? ARV zinafanya kazi ya kuingilia mfumo wa makuzi ama mzunguko wa maisha ya virusi vya UKIMWI. Sasa iwapo ARV zitaingilia mwingiliano ama zitakuwa na mwingiliano katika mzunguko wa maisha ya virusi vya UKIMWI ndani ya mwili wa binadamu, hasa katika damu, vitakachofanya vitazuia kuongezeka kwa idadi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo vitazuia idadi ile na havitaweza kugawanyika na kuwa idadi kubwa. Sasa nini kinachotokea iwapo mtu anasitisha dozi? Unapopewa dozi, tunashauriwa kwamba unapoanza dozi ya virusi vya UKIMWI lazima iendelee mpaka kufa kwako. Kinachotokea kwamba watu wanasitisha dawa hizo kuzitumia ni kwamba kwanza kabisa kiasi cha virusi vya UKIMWI huongezeka, na vikiongezeka, manake dawa itakapokuja kutumika tena ni kwamba dawa itaendelea kuzuia vile virusi ambavyo vimo tayari katika mwili na visiendelee kuongezeka. Lakini sasa mpaka sasa baada ya kuacha kutumia madawa, vile virusi viliongezeka. Kwa hiyo tayari idadi ya virusi vimeongezeka. Iwapo utaacha tena kutumia dawa zile, ni kwamba tena vitaanza kuongezeka. Vikiongezeka idadi, utakapokumbuka kuja kuanza matumizi, utakuwa vimeshaongezeka idadi, na vitakapoanza kuonyesha kwamba unaanza kuregea, ni kwamba tayari vimeongezeka zaidi na seli nyingi zimeharibika ndani yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo utaanza tena matumizi ya dawa. Ukianza matumizi ya dawa, zile dawa zitaenda kuzuia vile virusi ambavyo tayari vimo ndani ya mwili visiongezeke. Lazima ufahamu hapa kwamba ARV hazipunguzi idadi ya virusi vya UKIMWI, bali zinafanya kazi ya kuzuia visizaliane zaidi. Kwa hiyo kama kiasi fulani cha virusi kimo tayari ndani ya mwili wako, kiasi cha virusi kitabaki ni hicho hicho. Lakini iwapo tu utaacha kutumia ARV, Basi una virusi vinaanza kutengenezeka, vinaongezeka idadi. Vikiongezeka idadi, dawa utakapoanza kuitumia itafanya kazi ya kuzuia vile virusi ambavyo vimo tayari, lakini haitaviua wala kuvipunguza. Sasa kinachotokea kwamba baadaye mtu dawa zinashindwa kufanya kazi, anakufa, ni kwamba inafikia hatua kwamba virusi ni vingi, kana kwamba dozi anayoitumia haifai kwa ajili ya kuzuia makuzi. Kwa hiyo dozi anakuwa anaitumia, lakini bado vinaendelea kuzaliana, ni kwamba tayari vimeshakuwa vingi na vingine tena vimeshakuwa na mazoea na vimeshazoea matumizi ya dawa zile, na hivyo dawa ile haiviathiri visizaliane ama kuongezeka. Kwa hiyo vikiongezeka, ndiyo hiyo basi hatima ya maisha ya mwanadamu ambaye anakuwa na maambukizi, kifo kinakuwa kimewajia na mauti yanampata. Basi kwa wale ambao tunakuwa bado tuko hai, tunamuaga mwenzetu, tunamhifadhi katika nyumba yake ya milele. Na kwa wale wanaoamini katika Mungu na kuamini katika ufufuko, waamini kuwa siku moja watakutana naye baada ya kufufuka ama kufufuliwa wote pamoja na kufurahi pamoja. Lakini kwa wale wasioamini, basi habari ya ndugu yetu ama mwenzetu inakuwa imeishia hapo tunapomhifadhi katika nyumba yake ya milele, yani katika kaburi. Kwa hiyo ni vema kufahamu kuwa iwapo umeanza dozi ukiwa na virusi labda virusi milioni 1 ndani ya mwili wako, utakapotumia sahihi dawa zile utaendelea kuwa na virusi milioni 1 hivyo hivyo, na utaweza kuishi kwa muda mrefu. Na ndio maana wanaofuata masharti na kanuni za matumizi ya dawa hizo huweza kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu virusi vile haviwaathiri na hubaki vile vile. Lakini inapotokea kwamba umeacha tu matumizi ya dawa zile, haijalishi ni muda gani, ni kwamba vile virusi vina uwezo wa kuzaliana kwa muda mrefu na kwa muda mfupi, na huzaliana kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kama vikiongezeka, unashangaa kwamba vinakuja kuonesha dalili za ulegevu wa mwili, vimeshafikia labda milioni 3. Kwa ukianza matumizi ya dawa tena baada ya kulegea na kuona dalili za maumivu makali, dawa zile unazozimeza zitakuwa zinaanza kuzuia virusi milioni 3 visizaliane, visiongezeke, lakini idadi inabaki pale pale. Sasa itakapoonekana kwamba umepata ahueni na kuacha matumizi, vitazaliana tena, labda vifikie milioni 6. Vikifika milioni 6, afu ndipo vikaanza kuonesha dalili za kuumwa na kulegeza mwili, hapo ndipo utaanza tena tiba. Ukianza tiba, ni kwamba ARV zitafanya kazi ya kuzuia virusi milioni 6 visifanye kazi. Sasa itafika sehemu utakapokuwa unaacha matumizi hayo ya dawa hizo, itafika sehemu kwamba dawa zile zinashindwa. Kwa hiyo zikishindwa kumudu matumizi sahihi na kuzuia mzunguko wa maisha ya virusi hivi, ndipo virusi hivi hujitawala na kujitwalia mwili wako na kuharibu seli zote za kinga ndani ya mwili wako, na hivyo kujikuta unakufa mapema. Kwa hiyo wasiotumia dawa ndio maana hufa mapema, na wanaofuata vigezo kila siku ndio maana huishi maisha marefu na kujikuta wanakufa kwa magonjwa mengine ama kwa ajali nyingine tofauti na UKIMWI.